Leo ni Alhamisi ya juma la kwanza la Majilio. Tusikilize neno la Mungu. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Pendwa msikilizaji wa Radio Maria, leo maandiko matakatifu yanatukumbusha kuwa na busara katika mahusiano yetu na Mungu. Busara hiyo ya Yesu anatuambia isiwe katika maneno matamu tu au kusema tu kwamba tunamwamini Yesu Kristo. Ni busara ambayo inabidi iende na matendo. Ni busara ambayo katika asili ya neno busara, phronesis kwa Kigiriki, ilikuwa na maana ya matendo yanayotokana na ujuzi. Hivyo Yesu anatuita leo tuwe na busara. Maana yake tutende yale yatokanayo na imani yetu kwa Mungu, ambayo Yesu anaifananisha na kujenga juu ya mwamba. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria, imani yetu ya Kikristo isiwe ya maneno matupu, kama Mtume Yakobo anavyotuasa, imani pasipo matendo imekufa. Hivyo wokovu wetu haupatikani kwa imani tu, bali kwa matendo ya mapendo kwa jirani zetu. Yesu mwenyewe alisema siku ya mwisho atakuwa anawahukumu watu kadiri ya waliotenda au waliomtendea mmojawapo wa wadogo hawa. Tumwombe Yesu atujalie imani iliyojikita katika matendo mema. Tumsifu Yesu Kristo.